Kwa majina naitwa Nehemia Steven, mimi ni afisa ustawi wa jamii wa Tabora Manispaa. Kimsingi hakuna utafiti maalum ambao umeshafanyika wa kujua kwamba hili tatizo lina ukubwa gani, kwamba hawa watu wanaitwa single mother au single parents wapo kwa kiwango gani, lakini bado ni ukweli usiopingika kwamba swala hili lipo, la watoto kuwa na mzazi mmoja. Sasa inapotokea mzazi anakuwa na mama yake, ndio ile mara nyingi wanatoa wanasema single parent, au anakuwa na mzazi mmoja kwa maana ya baba ni single parent. Sasa hili swala la wazazi wengi kuwa ndio wa upande mmoja katika kulea watoto hasa wakina mama, nafikiri sababu kubwa inatokea ni kutokana na namna ya maisha ambayo watu tunakuwa tunaishi. Maisha ambayo yanaweza akasababisha matatizo hapa na pale, na kwa namna moja ama nyingine basi akajikuta mtoto analelewa na mzazi mmoja, ama ni mama au ni baba. Kwa hiyo ni namna tu ya maisha ambayo tunaishi yasiyozingatia vile viwango vya familia ambavyo kila mmoja wetu angependa viwe katika namna hiyo. Sisi wanadamu kiasili ndani yetu tuna ile hamu ya kujenga familia, kwamba mwanamke aolewe na mwanaume aoe ili waweze kukua pamoja na kujenga familia. Hiyo ndio asili yetu ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba. Hakuna mtu ambaye anapenda maisha yake yote akae bila kuoa au akae bila kuolewa. Ni wachache tu ambao wamejaliwa kuwa hivyo, lakini kwa kiwango kikubwa hiyo ni asili. Sasa inakuwaje basi kwamba tunapata hii swala la kuwa na mzazi mmoja katika familia? Kama nilivyozungumza hapo mwanzo, wakati mwingine ni changamoto za kimaisha ambazo zinapelekea kwamba mtu anajikuta sasa yuko peke yake. Kwa mfano, kuna watu wengine, labda tuchukue mfano sasa kina dada anakuwa amempenda mwanaume fulani na akategemea kwamba huyu mimi atakuwa ndiyo mume wangu, na anajiachia moja kwa moja kwa kuamini kwamba nitaolewa na huyu. Lakini sasa katika mihangaiko ya maisha, mapito ya hapa na pale, basi anajikuta labda ile ndoa inakuwa sio ndoa tena, wameachana. Na bahati mbaya au nzuri, sasa unaweza kujikuta kipindi hicho tayari mama alishakuwa na mtoto. Kwa hiyo tayari moja kwa moja hapo tunapata ile swala la single parent. Unamkuta mama anakuwa na mtoto yeye mwenyewe akimlea na kumtunza katika mazingira yote. Lakini swala la pili mimi naweza nikazungumza, inahusiana sasa na masuala ya utandawazi. Sasa hivi kulingana na sayansi na teknolojia watu wanajifunza mambo ya aina mbalimbali, na wakati mwingine sasa yanaweza yakawa mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu tu ya kuiga kusikokuwa na maana. Sasa kuna mwingine tu labda ameona kwamba jamii fulani inaishi katika mtindo fulani, naye akaona ni mtindo unaofaa basi akauiga. Au wakati mwingine anaweza tu akatamani sasa na yeye aishi tu hivyo kwa sababu anaona labda yeye anafahamu vitu vingi kuliko watu wengine. Kwa hiyo wakati mwingine utandawazi unaweza ukachangia swala hili la kuwa na single parent. Lakini swala la tatu ambalo naweza nikaizungumzia sana ambalo linasababisha swala la single parent ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Na mmomonyoko wa maadili nasema kwa namna gani? Kuna swala hili la ndoa. Watu wengi kama nilivyozungumza tuna asili hiyo ya kwamba mwanamume ataoa na mwanamke ataolewa. Sasa wakati mwingine watu wanaingia katika haya mahusiano pasipokuwa na maandalizi. Tunakuwa na ile tu mihemuko ya kibinadamu, mihemuko ya kimwili. Tunajua sasa tunaanzisha mahusiano katika wakati usiofaa, au tunaanzisha mahusiano na watu ambao haikuwa sawa yetu, au wakati mwingine tunaanzisha mahusiano pasipokuwa maandalizi. Sasa tukifanya hivyo inatokea sasa mke na mume wamekaa pamoja, lakini kwa sababu hayo yote hayakuzingatiwa mwanzoni, basi yale mahusiano yanavunjika, na yakishavunjika basi tunapata swala zima la single parent pale inapotokea sasa Mama ameshazaa au baba ameshazaa na mtu fulani. Kwa mmomonyoko wa maadili unapokuwa umetokea katika masuala ya mahusiano ya ndoa, inapelekea kabisa kuwa na single parent. Nachoweza kuzungumza kwamba wanadamu wote tuna haki sawa. Kila mwanadamu ana haki mbele ya sheria, na ndio maana kuna msemo unaosema sheria ni msumeno. Sheria ni msumeno. Sheria haibagui kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Sheria inatenda haki kwa watu wote. Binadamu wote ni sawa mbele ya sheria. Lakini sasa ni ukweli usiopingika kwa mujibu wa tamaduni zetu, hasa sisi wa Afrika ambazo kwa zimezoeleka, mwanamke alikuwa ni kiumbe ambaye anadharaulika. Ni mwanamke ambaye alikuwa hathamini, yani ni kiumbe ambaye alikuwa hathaminiki. Na sasa mambo haya yalipelekea sana kuwepo na ukatili wa kijinsia katika jamii zetu. Tunapata familia ambazo ndani yake tunapata watu ambao ni wanyonge sana, hasa wakina mama. Walikuwa wakinyimwa haki zao za kumiliki mali. Unakuta mwanamke labda mume wake amefariki, ananyang'anywa mali zote eti kwa sababu tu yeye ni mwanamke. Sasa kutokana na janga hili na utafiti huu ambao ulifanyika na kuonekana kwamba wanawake wamekuwa ni wahanga wakubwa sana wa masuala ya ukatili wa kijinsia katika familia, ndipo sasa dunia ikaona ni vyema sasa kuwe na hatua za makusudi za kutetea hawa watu. Katika msingi ule ule wa kutambua kwamba binadamu wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo sasa tunapokuwa na hizi harakati za kupigania haki sawa kwa wanawake, ni kwa sababu tu kwamba wanawake walikuwa ni kundi kubwa sana ambalo linapata unyanyasaji wa kijinsia, walikuwa wanafanyiwa ukatili mkubwa sana wa kijinsia. Lakini hii haina maana sasa kwamba tunaposema 50 kwa 50 kwamba mwanaume sasa anakuwa si lolote. Tukifanya hivyo, ule ukatili ulikuwa ukifanyika huku, basi utahamia kwa wanaume. Lakini lengo la kufanya hivyo, kwanza wewe mwenyewe tunaona 50 kwa 50 kwamba wote tuwe na haki sawa. Lengo sio kwamba huyu amnyanyase huyu au huyu sasa amnyanyase mwenzake, ni kuwa na haki sawa. Kwa hiyo sasa hii ya kusema kwamba inatokea sasa kulingana na hizi harakati za kupigania 50 kwa 50 kwamba sasa mwanamke amnyanyase mwanaume, hizi ni tafsiri potofu za watu walizonazo, na wakifanya hivyo bado kama ilivyotangulia kusema watakutana na mkono wa sheria, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo ni kusema kwamba sasa hivi mambo ya 50 kwa 50 yanawapa kichwa sana wanawake, hapana. Hizo ni tafsiri potofu, ni tafsiri potofu, na jamii tu ifahamu kwamba tukienda kinyume na sheria, bila kujali sasa ni mwanamke au ni mwanaume, lazima sheria itafuata mkondo wake. Ndio maana huwa tunasema kuna mila potofu. Kuna mambo ambayo katika jamii hayakubaliki. Sasa katika haya masuala ya kijamii ambayo yanakubalika, mengine huwa ni ya kiasili. Kwa mfano, tunajua ishu ya kupika sio ishu ya mwanamke peke yake. Ishu ya kusafisha nyumba wote tunatakiwa tusafishe nyumba. Ishu ya kwenda kufanya zile kazi ngumu ngumu, kwenda huko na kule, kupambana huko na kule, tunafahamu kwa maana ya asili yetu kwa kiwango kikubwa ni mwanaume, japo kwamba mwanamke sasa kufanya kazi ngumu si kwamba haruhusiwi, anaruhusiwa, au haina maana kwamba mwanaume sasa kwenda kufagia au kupika kwamba haruhusiwi, anaruhusiwa. Isipokuwa kwa maana ya asili tunategemea tu sasa haya mgawanyo wa haya majukumu yatafanyika sawa sawa na zile asili zetu zilivyo. Kwa maana hii sasa tunategemea kwamba katika swala zima la kupika, tunategemea tutamwona mama akipika. Katika swala sasa la kwenda kwenye ile mikiki mikiki tunategemea kwamba baba atakuwa katika maeneo yale. Sasa tunaposema 50 kwa 50 haina maana kwamba sasa tutakiuka ile misingi yetu ya kitamaduni ambayo inakubalika mbele ya sheria, misingi ambayo haihatarishi usalama wa kundi fulani. Haina maana kwamba hiyo misingi tutaiepuka. Itaendelea kufanyika hivyo hivyo, lakini kwa kuzingatia kwamba binadamu wote ni sawa mbele ya sheria, kwamba anachokifanya huyu hata huyu pia anaweza akakifanya. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba 50 kwa 50, bado zile taratibu za jamii zetu, taratibu za kimaisha bado zitaendelea kwa ajili ya ustawi mpana wa jamii tulionayo. Kiasili sisi wanadamu wote tuna asili, na kwa sababu tunaamini wote tumeumbwa na Mungu. Na katika kuumbwa huku ile asili yetu tunaamini kwamba mwanadamu anapozaliwa lazima atakuwa na baba na lazima atakuwa na mama. Na wote hawa kama ambavyo wamechangia katika kumpata yule mtoto, kila mmoja akiwa na nafasi yake, vivyo hivyo hata katika masuala ya malezi, baba ana umuhimu katika kufanya swala zima la malezi kwa mtoto wake, na mama analo jukumu kubwa la kutekeleza masuala ya malezi katika ile hali ya umama, kwa sababu huyu baba atatoa miongozo na malezi kwa huyu mtoto inayoendana na ule ubaba. Jukumu la baba ni nini katika familia? Tunajua kwamba baba ni kichwa cha familia, baba ni kiongozi katika familia. Lakini tukija huyu mama atatoa malezi na mwongozo kwa mtoto wake katika ile namna ya umama, kwamba mama anapokuwa kwenye familia ana jukumu gani, mama anatakiwa afanye nini, mama ana nafasi gani kwa mme wake, mama ana nafasi gani kwenye familia. Sasa inapotokea mtoto anakuwa amelelewa na mzazi mmoja, kwa kweli kwa kiasi fulani kuna namna fulani ya miongozo ataikosa. Kwa mfano, mtoto sasa amelelewa na mama pekee, sawa, atapata miongozo mbalimbali kwa sababu hata jamii bado inamzunguka, lakini ile hali ya uwepo wa baba, ya kupata maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa baba yatakayomuelekeza namna ya ubaba, baba majukumu yake ni nini, kama baba anatakiwa ufanye nini katika familia, hayo kimsingi atayakosa. Hali kadhalika mtoto ambaye amelelewa na mzazi mmoja wa kiume, ule upande wa pili wale majukumu ya kimama, ile namna ya kuwa mama kwenye familia, mama ni nani, anatakiwa afanye nini, ataikosa. Kwa hiyo anaweza akapata namna ya malezi, lakini kwa ile baba na mama kuto kuishi pamoja kuna athari kubwa. Kuna vitu fulani ambavyo yule mtoto atavikosa, kwa maana ya kujua ni namna gani jinsi za namna hii mbili, kwa maana ya ke na me, zinatakiwa kuishi na kustawisha familia kwa wakati mmoja. Inawezekana kabisa, inawezekana. Kama ambavyo nimezungumza, tunapokuwa kwenye familia tunaishi baba na mama, kwa maana ile 50 kwa 50. Sasa huyu atatekeleza 50 yake na huyu atatekeleza ile 50 yake. Mwisho wa siku tukichanganya pamoja, kuna 100 inapatikana pale, ambayo sasa itatumika kwa ajili ya kustawisha ile familia yetu katika misingi inayotakiwa. Lakini sasa ikatokea upande mmoja, maana yake sasa hapa ule upande mmoja unatakiwa zile 100% utimize zote kwa wakati mmoja, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni gumu. Sasa unaweza kukuta katika ile 100 labda akafika 70%, akafika 80%. Sasa ile 20 inakuwaje? Sasa hii 20 ambayo inapungua ndio inaweza kasababisha sasa tukapata watoto wa mitaani, kwa sababu kuna hitajio ambalo mtoto anaweza kawa nalo. Kuna mahitaji mtoto anaweza kawa nayo ambayo alitegemea kwamba au ambayo tuliamini kwamba anaweza akayapata kutoka upande wa pili. Akiyakosa hayo, basi yanaweza akapelekea sasa tukaanza kupata watoto wa mitaani, kwa sababu watu wa mitaani wanakwenda kule kwa sababu nyingi. Kuna wengine wanakwenda kwa ajili ya kujitafutia kipato, kuna wengine wamekosa malezi kamilifu. Kwa hiyo sasa ili apate lile burudisho au lile tuseme nini, ile hitimisho, ile kiu ya maisha yake anaikosa na moja ama nyingine, ndio inapelekea sasa mtoto anaweza akawa mtoto wa mtaani, kwa maana kwenda kutafuta kupata hitaji la ile kiu yake alionayo nayo, au wakati mwingine sasa mahitaji mbalimbali anayohitaji labda ni ya kiuchumi, atayapataje sasa? Mwisho wa siku tunazalisha watoto wa mitaani. Ukisoma katika maandiko, vitabu vya dini, kuna sehemu inasema wawili wanapoishi kwa upendo, mmoja akianguka mwingine atamuinua na watasonga mbele. Kwa hiyo kuna uwezekano sasa mtu anapokuwa peke yake akianguka, kuna uwezekano asiinuke tena. Wanapokuwa pamoja wanaishi kwa upendo, mmoja akianguka mwingine atamuinua na watasonga mbele. Na Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa ambacho mimi nataka niwaambie, sawa, yanaweza mbele ya sheria unaweza usifanye makosa, lakini kwa maana ya asili tunategemea mwanamume lazima atakuwa na mke na mke lazima atakuwa na mume, na hawa pamoja wanaijenga familia. Kwa mimi niwaombe, nitoe wito kwa jamii, tupende kutengeneza familia zenye umoja, familia zenye upendo, zenye mshikamano wa pamoja, na tusio na mawazo haya kwamba mimi nitazaa nitaondoka, nitamlea mwenyewe. Sawa, unaweza ukafanya hivyo, lakini Kuna namna fulani ya malezi ambayo hawa watoto tunaowatengeneza watakuja kuyakosa. Na sambamba na hilo sasa ni vizuri tunapokwenda kwenye swala la kuanzisha familia ni lazima tutafakari kwa upana, kwa sababu hawa watoto tunaowatengeneza sasa ni taifa la kesho. Watakuja kutusaidia sisi pia, watakuja kulisaidia taifa kwa ujumla. Kwa kabla hatujaingia katika masuala ya mahusiano, ni lazima tuwe na tafakari pana kwamba hawa watoto ambao tunawaleta duniani watapata malezi ya namna gani ili baadaye waje watufae sisi kama wazazi, na ili baadaye pia waje wafae jamii kwa ujumla, na waje walifae taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na tafakari pana kabla hatujaingia katika masuala ya kuanzisha familia. Yote hii tuweze kuwa na familia bora kwa ajili ya vizazi vijavyo na kwa ajili yetu sisi wenyewe kama wazazi.